Welcome, my name is Mary Wekesa. A decline in global oil prices has resulted in slight reprieve for motorists in Kenya as the Energy and Petroleum Regulatory Authority (EPRA) reduced pump prices by a shilling for the month of February to March. Our reporter Elizabeth Kisiangani now reports.
The Energy and Petroleum Regulatory Authority (EPRA) announced changes in fuel prices in January. Super Petrol retailed at 207.36 shillings, diesel at 196.47 and kerosene at shillings 194.23. On 1st of February 2024, the Central Bank of Kenya reported Murban oil prices declined to $79.41 per barrel on February 8th compared to $8.47 per barrel. In the latest review, a litre of petrol will retail at 206.36 shillings, while diesel will be valued at 195.47 shillings. On the other hand, kerosene will be sold at 193.23 shillings, while the prices have been on a drop in recent months, which analysts attribute to weak demand from slowing economy in China and the USA neighboring Tanzania.
Taarifa ambayo nimeipata ni kwamba serikali imeshusha mafuta na shilingi 1. Hiyo kwa kweli ni kutorudisha mkono vile walituadaa. Kwanza ni kitengo cha kusimamia mafuta hapa nchini EPRA ilikaidi amri ya mahakama. Ilistahili wateremshe mafuta, lakini wao wakaamua kukaidi amri ya mahakama, wakaenda kinyume vile inastahili. Shida ya serikali yetu ni kwamba haifuati mahakama, mwelekeo wa mahakama, inakaidi amri kila usiku na mchana. Mahakama ilisema vizuri wateremshe mafuta kwa kile kiwango ambacho mwananchi wa kawaida, na in fact walikuwa wanasema the common mwananchi. Ile msemo ambayo ilikuwa inazunguka hapa na pale wakati wa kampeni si ile tu msemo ambayo tunaipata sasa hivi. Yafaa serikali ihakikisha ya kwamba inaleta mswada bungeni ambayo inadhibiti kupanda kwa bei ya gharama ya maisha.
Mafuta mbona wamepunguza kwa 1 bob, na inatakana ipunguzwe na at least that iweze kutusaidia, kwa sababu sisi tukiwa ni wa Kenya, uchumi sasa imezidi, kuna vitu vingine inatakana irudishwe chini. Tunataka tu ikiwa president wetu atusaidie kwa njia yoyote huko na huko, wajaribu kupunguza hii manini ya mafuta, kwa sababu utastukia kuna penye unaenda ukitoka Turkana mpaka Nairobi utastukia umespend 5000.
The new prices are inclusive of the 16% value added tax as outlined by the Finance Act 2023, the Tax Laws Act 2020, and the revised rates for excise duty adjusted for inflation. Further, the regulatory authority said the average landed cost of imported super petrol decreased by 1.71% from $677.78 per cubic meter in December 2023 to $666.16 per cubic meter in January 2024. Diesel decreased by 3.08% from $751.15 per cubic meter to $728.03 per cubic meter, while kerosene decreased by 1.17% from $727 per cubic meter to $718.51 per cubic meter. Reporting for Tandao News Outlook, I'm Elizabeth Kisiangani.